Mmoja wapo wa vyombo hivyo unitumie tu, ila wewe Bwana usikike, ili pia nami Bwana nikusikie. Kila mmoja ambaye Bwana anasihisi mwili wake dhaifu ama kuna ugonjwa, kwa jina la Yesu Kristo ondoa magonjwa hayo na utupe usikivu mwema. Stawisha familia zetu, stawisha mawazo yetu, ili Kristo tunaposikia mezani pako hatimaye tuseme kwamba umekuwa pamoja nasi. Kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mwombezi wetu. Amen. Mimi ni mshiriki wa kanisa la Leisa Hill Ongata Rongai, na nilipotoka pale wiki iliyopita nilikuwa pamoja nao na wakanituma salamu. Ni wangapi wanapokea salamu zao? Niko na familia, lakini kabla ya familia tumesomewa kitabu cha Isaia 6:8 ambapo katika kanisa letu tuna mwito mmoja kwa muhula wa miaka 5 tunaposema ya kwamba nitakwenda, I will go. Na tunaposema Mungu anauliza nitatuma nani aende kwa niaba yetu? Nabii Isaia akasema I will go. Nikasema hata mimi pia ninapokuja hapa sitakuja peke yangu. Nikasema acha nikuje na mrembo mmoja hapa ambaye ni mke wangu, lakini kabla sijawaonyesha, mchana pia tutakuwa pamoja na nitakuwa ninafundisha building a strong. Lakini kabla ya hiyo nimesema mimi ni na familia, nimeoa. Unaona huyo mrembo hapo eh? Nina mrembo hapo na vijana tu kadhaa na msichana mmoja pia, na wote asubuhi hii wakanituma salamu. Je, mwazipokea? Na baada ya kupokea wito ya kwamba I will go, tutaenda sasa katika Biblia na nitawapeleka tu moja kwa moja katika kitabu cha Isaia sasa 8:18 ambapo hubiri letu litasimama pale. Neno la Bwana linasema, angalia mimi na watoto hawa. Sasa mimi, Isaia alisema wakati wake, sasa mimi na watoto hawa ambao nimewaonyesha. Mimi na watoto gani hawa niliopewa na Bwana, tu ishara ya ajabu katika wapi? Israeli. Zitokazo kwa nani? Kwa Bwana. Na zitokazo kwa Bwana wa
majeshi,
yeye akaae katika mlima wa nini?
Wa Sayuni.
Usijali uko na Biblia ya Kiingereza, uko na ya Kiswahili, wewe tumia utakachotumia. Mimi nitatumia Kiswahili, Biblia ya Kiswahili, Union Version. Andamana pamoja nami kwa version yoyote ulioko. Sawa sawa? Isaia akawa ishara katika Israeli, akawalea watoto wake katika Israeli. Nataka kuongea juu ya kwamba Mungu anapenda kuokoa familia. Mungu anapenda kuokoa nani?
Familia.
Kwa kimombo kama unaandika, andika God is interested in saving families. God is interested in saving families. Nakumbuka tu pale nyuma kidogo, Mungu alipotaka kuangamiza Sodoma na Gomora, akafikiria, naona Mungu akiwaza hivi, ameketi tu kwa kiti chake cha enzi, alafu akasema, nataka kuharibu Sodoma na Gomora, lakini si ninajua Abraham atalinda familia yake na kuwatunza. Imagine ikabidi hiyo siri Abraham. Abraham naye akamwambia, lakini wakiwepo 50 utaangamiza ile mji. Akasema na wakipungua 10 wakuwa 40, akasema sitaangamiza. Lakini Mungu acha nikuulize mara nyingine, na ikiwa wakiwa 30 akasema sitaangamiza. Lakini Mungu usikasirike. Akaongea akaongea kama ni 20 kama ni mpaka akauliza mara ya mwisho, acha niulize mara ya Mungu mwisho Mungu, na kama wako 10 akasema pia sitaangamiza. Mungu alikuweza kufunulia Abrahamu kwa sababu ya kitu kimoja tu. Abraham alijulikana atalisha na kulea familia yake katika kicho cha nani? Cha Mungu, ama katika heshima ya kumheshimu Mungu. Mamake huyu mtoto ameomba hapa hivi, amefanya kazi nzuri. Ama kanisa mnaonaje? Wakati nilikuja hapa nilishangaa watoto hawakuwa wanajua kuomba. Congratulations sasa. Ama mnafikiria nimesahau? Si niliuliza nikasema kwa nini watoto hawajui kuomba? Lakini msifundishe watoto wenu maombi ya 100 meters.
Hiyo tulipiga marufuku kabisa, na nataka kupiga marufuku maombi ya 100 meters kwa kanisa hili. Mnajua maombi ya 100 meters? Kama hamjui, mimi natoka katika kaunti ambayo watu wanakimbia. Huwa tunaambiwa on your marks, set, go. Sasa maombi kama hayo tunataka tuyapige marufuku. Ati God bless this food in Jesus name. Achana na hiyo, unaenda mbio wapi? Alafu maombi ingine unataka ati saa ile mmeingia kwa gari unataka kuanza tu, ngojeni tuombe Mungu, tunapoanza give us journey mercies. Una haraka gani? Omba maombi yako vizuri, fundisha familia waombe, fundisha watoto. Uzuri yuko hapa. Hata anajua watoto wajifundishwe mpaka waombe. Nilikuwa nashangaa asubuhi tulikuwa tunaambiwa kabla ya lesoni tuombe. Wakati tumefunga macho tuombe, jamaa alikuwa amenyamaza. Huyu mdogo tu hapa hivi. Nikaanza kusikia anapiga story, nikaanza kusema yani amesahau si yeye anaomba. Yaani aliposema amina hata yeye akanyamaza, nikashangaa. Kwani ni yeye ndiye alikuwa anaomba ama ni mwenye alikuwa anatuongoza? Haidhuru. Fundisha watoto kufanya nini? Hata siku hizi mimi sina stress. Tukiwa kwa nyumba ni mashindano, hata kama umeona wa jamaa ni wadogo, tunashindana. So kila mtu anataka atoe aya yake, kila mtu anataka, unasikia mimi ndiye nitaomba. Yaani inabidi sasa tuseme wewe ndio uliomba asubuhi, wewe ndio sasa hizi unaomba. Ili kuwa na taratibu. Isaia akasema, tazama mimi na nyumba yangu tu ishara katika Israeli. Tukikuja kwenu leo hii, tukuje tuulize majirani. Hata kukuuliza, tuulize majirani. Hawa watu mnawaonaje? Tuulize hata watoto huko. Watoto wa fulani wanakaja, anasema ay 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 ay, kama kuna watoto wasumbufu katika kijiji hiki ni huyo mama unaongea juu yake. Tunaheshimu tu ile kanisa yenu, lakini hiyo mtoto ai, wacha tu. Imagine kijiji chako watu wanasemaje? Watoto wako, je, nyinyi ni ishara katika taifa mnaloishi? Tunataka kukuza watoto ambao watakuwa ishara, watoto ambao wanaweza kuwa watoto wa manufaa, si watoto ambao wamelazimishiwa mambo. Kuna msichana mwingine kwetu huko, kijana tu youth mzuri sana. Mamake ameamka asubuhi akamwambia, Jane, harakisha tunaenda kanisani. Alafu unajua wazazi wengine wamebarikiwa wako na magari, unataka kuleta familia yote mkuje iba. Baba ameshaingia kwa gari, hata gari limegurumishwa. Mama anambia, Jane, usifanye haraka. Jane anaitika akiwa wapi? Bedroom, bado analala. Yaani familia wamekula, wamevaa, wameoga, wametoka. Yeye bado ako bedroom. Ala, kwani hujaoga hata hujaamka? Ai mam, kila siku kila siku kanisani. Kaambia ati kanisani. Haya, angalia, hebu toka haraka tunakungojea. Akasema, mam, situmiangi. Atumii nini? Mama akasema, atufanyi nini? Situmiangi church. Haya. Akaambia ni wewe Mkristo mzima unasema, akasema mam, ushajisikia mimi nikijiita Mkristo, si ndio mnaniitanga? Tunataka kulea watoto ambao tutashikana wote tuwe ishara. Sio hapa duniani tu, bali tuwe ishara na tuandamane mpaka wapi? Mpaka mbinguni. Lakini wacha twende mwanzo kwanza. Wacha. Mungu ndiye mwanzilishi wa ndoa zote. Kuna baadhi ya watu hapa ambao mlienda mkapatana sokoni mkaanza ndoa yenu. Kuna wengine hapa, baadhi hapa kanisani, siwaongeleshi wako nje, naongelesha wako hapa ndani kanisa. Mlienda mkapatana kule usiku. Wewe mama, wewe baba, mlienda mkapatana katika ingine inaitwa overnight marriages. Mungu hakuanzisha. Hapo ndio shida ikaanzia. Mungu asipoanzisha ndoa itakuwa ni hasara binhu. Umekuwa ukikaa hiyo nyumba unasema wacha tu nivumilie kwa ajili ya watoto. Hapana kuvumilia, tunataka we enjoy our marriages. Watoto wengine wanasema haki siku ile nitakuwa mkubwa kwa hii nyumba, nitatoka niende nikae Nairobi huko, sitawahi rudi hapa tena. Kwa sababu gani? Kwa sababu vile tulianza ndoa zetu zilienda zikaharibika. Naanza na wito.
Unajua shida, mmezoea mahubiri naanza alafu mnapewa mwito. Naanza na wito kwa wazazi. Ni wazazi wangapi hapa hawajai anza ndoa zao na Mungu? Tunajua mmeishi naye na mmezaa watoto na mmekuwa wakubwa, hata watoto wako colleges. Lakini shida hamjai anza na Mungu. Ama kwa lugha nyingine, hamjawahi kuhalalisha ndoa yenu mbele za Bwana. Ni wangapi kwa kuonyesha mkono ulionyoshwa vizuri? Ni wangapi hawajahalalisha ndoa zao hapa kanisani? Kwa mkono tu juu. Halo? Wazazi wote nataka kuwaona kwa mikono. Wazazi wote, kama wewe ni mzazi weka mkono juu. Kama wewe ni mzazi, na kama wewe si mzazi, wewe ni mtoto ama kijana, wachana naye. If you are a parent, ama unataka niongee Kikale ama niongee Kikuyu? Kikuyu ninasema hivi, ngotko isi inde neut para. Hiyo sasa ndio Kikuyu. Weka mkono juu, ndio nasema hivyo. Kama wewe ni mzazi weka mkono juu kwa confidence. Okoro we musiari, wekere guoko iguru. Sasa simeeleweka? Ama unataka niongee Kisii? Weka chini. Kwa hiyo wazazi wote wenye mumeweka mikono juu, ni nani hajahalalisha ndoa yake? Nataka kuwapatia solution. Hatutakuwa tukiongea na hakuna mtu amehalalisha. Asante sana, Mungu akubariki na akuzidishie neema yake. Sasa wengine mnaogopa nini? Si uko na yeye? Should anything happen today na ukufe pap. Nani anasema? Unajua shida wa Afrika wanaogopa kifo. Ukufe pap, unaanza kusema oh, ati mali watu wao wanakuja wanasema uliua mtu wetu, hebu toka. Unaanza kukimbia serikali haikujui, kanisa haikujui, tradition haikujui. Sasa nataka mfanye hivi. Elder in charge, hakikisha come Monday, tuma hawa watu muende kwa Attorney General, muende muandikishe. Mkishaandikisha, lete kwa baraza ya kanisa kwamba tumeandikisha. Baraza mketi emergency board meeting, mupitishe hawa watu kwamba wameishi pamoja na wameenda kwa Attorney General. Si tunaanza na attorney siku hizi. Mupitishe kwamba wanastahili kuolewa. Kujeni mtangaze sabato ya kwanza, ya pili, ya tatu, sabato ya nne. Mkikuja kuketi hapa, kuhubiriwe, pastor asimame awaunganishe popote walipo. Hakuna mambo mengi ya gharama. Sio story itakuwa imeisha. Na si Mungu atakuwa amekubali. First things first. Mungu ndiye mwanzilishi wa familia. Na bila yeye hatuwezi fanya nini? Lolote. Unaporudi uangalie pale mwanzo. Unapokuta Adamu na Hawa. Adamu na Hawa walifurahia mahusiano kabla ya nini kuingia? Dhambi. Hii shida yote ni dhambi. Na shida sasa si dhambi tu, ni dhambi ambayo tulizaliwa nayo, na baada ya kuzaliwa nayo ilitokana na Adamu na Hawa. Lakini kabla ya Adamu na Hawa kufanya dhambi, Bwana alikuwa amesema katika kitabu cha Mwanzo 2 mstari wa 18 inasema ya kwamba Bwana Mungu akasema, si vyema mtu huyo awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana. Saa zingine mnaenda mpaka mnaanza kufanana. Mnafanana tu. Shida wakati Mungu hajaanzisha. Lakini leo hii Mungu akianzisha mtaenda mpaka mfanane. Sasa shida ni mkikosa kufanana kwa nyumba, mtoto atakuwa akikaa pale anakaa, anaona hakuna kufanana yoyote, siongei sura. Anaona tabia yenye iko kwa hii nyumba ni ya kukwaruzana kwa sababu hamfanani, mpaka anavumilia siku ile tu anaitwa adult. Unamwona ameenda sokoni na harudi. Kumbe ameenda akaanzisha kitu inaitwa overnight marriage. And that is why hatuna harusi makanisani, kwa sababu watoto wetu walitafuta sura zile za kufaa ndani ya familia zetu, wakazikosa, wakaamua kuzitafuta kule nje. Unapata watoto wetu, haujawahi hug mtoto. Halo? Hujawahi hug mtoto na ukamwambia baba, mama, I love you. Yaani ninakupenda mwanangu. Yaani hata watoto hawasikii ile hali ya joto, ile kufanana ndani yake. Alafu anapata jamaa huko amevuta bangi vya kutosha. Alafu yule jamaa pale anaambia mtoto wako, you are a queen, I love you. Anasikia my heart paragasha. Si atapotea?
Wewe mama hujaiambia kijana wako, si ni opposite? Kijana akienda huko apate mwanadada anamwambia, hey, ai, ni aje msupa, na hujai mwambia hata anakaa handsome. Anaanza kusikia ka kitu kingine kanasikia raha ndani huko ya roho. Wewe baba hujaiambia binti yako unampenda, anaenda anadanganywa na wanaume kwa sababu hajasikia sauti ya kiume ikisema inampenda, anaenda anadanganywa. Kama angekuwa ameambiwa anapendwa, akifika pale akiambiwa hey, you are very smart, anasema I know. Akiambiwa aki mrembo, kwanza hata baba yake ndiye anamwambiaga na sauti nzito kuliko hiyo yako inakaa tena tena ishi. Ati hey, vipi mrembo? Anaambiwa hey, my dear, come my queen, anahagiwa na baba yake. Hata ashasikia mara mingi tena yenye imekomaa. Hii yako changa changa anaidharau. Halo? Kuwe na furaha nyumbani, watoto wetu wasikie kule kufanana. Bwana akasema, si vyema mwanadamu niliyemfanya awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana. Akamfanyia kweli. Adamu alipomwona akasema, huyu ni mfupa wa mifupa, nyama ya nyama, hata akampatia jina. Kwa hivyo ataitwa mwana. Lakini familia ya kwanza walipoanza kukosea, wakaenda wakakula tunda ambalo Mungu aliwakataza. 3 mstari wa 8 mpaka 9, mambo yakaharibika sasa. Ile ndoa ambayo ilikuwa pale, ile furaha ilikuwa katika familia, ungeenda pale unajisikia kweli. Kuna familia saa hizi ukienda, kuna ingine kwetu huko, ukienda mzee akifanya hivi anaambia mama lete chakula, akirudisha nyuma hivi ifichwe kabisa. Ole wako mama, hata mgeni amekuja ni familia ya kutoka kwenu, ufanye makosa kuleta chai na mzee amefanya hivi, hiyo vita itakuwa kwa hiyo nyumba. Hata watoto wanaangaliaga, mtu amekuja anasema ninaomba maji ya kukunywa. Kabla mtoto akimbia anaangalia baba hivi, anaona baba amefanya hivi, anakimbia. Kwa sababu tulipoanguka pale dhambini mambo yakaenda mrama. 3 mstari wa 8 na 9 Biblia inasema nini? Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkeo wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Hata mpaka leo hii Mungu anaitana ndani ya familia zetu, mko wapi? Alafu tukikuja hapa, nakaza mwendo mbinguni kila siku, ati ninapanda juu. Saa hiyo mzee anakaza hapa hivi, anasema hebu na tuimbe na nguvu. Mama anaimba hapa, alafu anasema yaani hao watu wanasema amen, wangejua kashetani yenye niko nako kwa nyumba. Hawa Mungu na anauliza ndani ya familia, wachaneni na kanisani, ndani ya familia Adamu na Hawa mko wapi? Tunashangaa, tunasema tunavurutana tu ndani ya nyumba, tunavurutana tu. Huku kanisani tunasema nakaza mwendo mbinguni, kule nyumbani nasema nakaza mwendo jehanamu kila siku nateremka. Kwa nini? Kwa sababu ndoa zetu, hata familia, unapata watoto wakisikia tu baba ameingia, unasikia mama, baba yenu ameingia, unakimbia. Hata mtoto hajashiba anaachanisha sahani hapo cha na anajifanya amelala kusudi asisikie ile vita wataletewa. Kuna mpaka wa saa hizi baadhi ya watoto hawawezi kudhubutu kwenda na kuambia baba yake, nilikuwa nahitaji 50 ya kalamu. Mpaka itafutwe ni nani katika hiyo nyumba anaweza. Unapata mama ndiye anaenda kuambia fulani alikuwa anataka umsaidie. Ya nini? Hai. Yaani mpaka unasikia tu watoto wanaitana Simba. Ukisikia Simba tu, yaani watoto wamejua ni nini wanaongea. Simba amevi?
Yaani kuna wababa wengine hawawezi kukaribiwa mpaka atumie yule last born ambaye anaona baba anapenda. Enda ambia baba yako sukari imeisha. Daddy, sukari ime? Hiyo ni nyumba aina gani? Ndio Mungu anauliza, iko wapi ile familia nilianzisha? Kwani alikuwa anawaona na wako kwa majani hapo? Anakaa kama mbwa. Kuna mbwa zingine kwetu tunapata imeenda kuibaiba mahindi hapo kwa shamba unapotembea hivi. Unajua shida ya watu hata wanawajui mahindi. Mahindi imepandwa kabisa mingi. Mahindi kama hiyo iko hapo nyuma ya dirisha hapo. Unapata sasa ni plantation. Alafu sasa mbwa imekupata, umekuja hivi ilikuwa inakula mahindi. Ati inalala na mahindi ni kitu round tu size hii. Yaani imelala hapa, alafu inalala hivi, alafu inafanya hivi. Yaani unashangaa. Alafu unapata imelala flat kabisa, ati hauioni kwa sababu imeficha jicho moja. Kwani huioni? Hivyo hivyo ndio Adamu na Hawa walifanya. Mungu akauliza, Adamu uko? Ile familia niliyoianzisha. Ah, si ninakuona. Kwani yaani unaongelesha mtu alafu unamuuliza ati uko wapi? Uko wapi na ndio kwani ulikuwa unaongelesha nani Mungu? Si alikuwa anaongelesha Adamu na lakini kwa nini anawauliza mko wapi na anawaona? Yaani ile familia niliyoianzisha iko. Matatizo ya sasa yakaanzia hapo. Matatizo yakaanzia hapo sasa. Vitu aina gani yakaanza kufanyika? Kitu cha kwanza, chuki ikaanza kuingia. Baada ya hiyo chuki na wivu, wamezaa watoto. Ukasikia mtoto mwingine akasukuma mwingine ndani ya shimo. Watoto si mlisikia mtoto alisukuma ndani ya shimo? Alikuwa anaitwaje? Jafeth alitupwa kwa sababu Adamu na Hawa walikula tu. Wivu ikatokea, wamepeleka sadaka kanisani. Huyu kwa sababu amesema sadaka ni sadaka, lakini huyu amesema zaka sehemu ya 10, sio sehemu ya 9, sehemu ya 10. Akaleta kamili, akakubalika. Wivu ikaanza, akasema nitamuua. Wakauana watoto wa kwanza. Mauti ikatokea. Mauaji ya kwanza yakatokea katika familia ya nani? Ya Adamu. Akiulizwa na Mungu, ndugu yako ako wapi? Sijui. Kwani mimi ndio nilikuwa ninachunga ndugu yangu? Kutojali. Mpaka unapata saa hizi ndani ya familia zetu kuna mauaji, kuna kutojali, wengine hata mpaka hawataki kujua. Saa hizi gharama ya hali ya maisha imepanda hata katika familia zetu. Unapata kina baba kina mama hatuwezi kukidhi mahitaji ya familia kwa sababu moja tu, Adamu na Hawa walipotenda dhambi. Ndiposa Mungu saa hizi anataka kurejesha familia zetu ziweze kusimama. Hata ibada ya Mungu nyumbani unapata tuko too busy kwa sababu tu ya ile dhambi moja ambaye Adamu na Hawa walitenda, tukafukuzwa. Badala ya kukula bustanini mwa Mungu, tulipotenda dhambi tukafukuzwa. Mpaka sasa hivi we must struggle. Kuna watu wanaenda kazini, wakitoka jioni wanaingia madarasa, yani evening classes, wanasoma. Wengine wanatoka hapo wanafanya biashara, wanafanya mpaka saa 4 ya usiku, mpaka hakikisha watu wenye wanatembea tembea wameanza kupungua, ndio ajue customers wameisha. Kwa sababu gani? Ni hali ngumu ya maisha inayotupeleka na kutusukuma mpaka familia zetu tunakosa vitu vya kukula kwa sababu ya Adamu na nani? Adamu na Eva walitenda dhambi za asili. Adamu na Eva walitenda tunda lile walilokatazwa na Mungu walikula. Je, wewe unaweza sema walikula wao, na wewe unafanya nini? Unachangia kiasi gani kusongeza ufalme wa Mungu, ama unachangia kiasi gani kusongesha ufalme wa shetani katika familia yako? Jiulize tu, je, mimi siko kwa Adam na Hawa na si kukula, wale walikula, gharama na mambo mengi yakaharibika. Je, mimi saa hizi ninafanya nini kumsongea Mungu zaidi kwa familia yangu ili familia yangu ikuje pamoja na istawi? Ama ninafanya nini ili kuharibu zaidi familia yangu? Jiulize. Uwe mtoto, uwe kijana, uwe mzazi, ni nini unachangia? Ah, mimi hata nina singezaliwa kwa hiyo nyumba. Hata ungefanya nini, haungezaliwa kwetu, ungezaliwa kwa hiyo nyumba ulizaliwa. Na Mungu alijua na akapanga. Wewe tu Ndio utakuja kusaidia. So wewe ambao unalalamika kwa hiyo familia, wewe ndio Mungu anataka kukutumia siku hii ya leo, arudishe ile hadhi. Inanikumbusha wana wa Israeli walipopelekwa utumwani kule wapi? Misri. Walipokuwa pale Misri wakawa wamepata matatizo. Mungu akatuma kwa mkono ulio wa nguvu, akamtuma Musa na Haruni kwenda kuwatoa wana wa Israeli katika utumwani. Mungu akampeleka Musa. Musa alipofika tu pale kwa Farao akamwambia, nipe ruhusa niende nimwabudu peke yangu, si ndio? Aliyesema nataka peke yangu? Kitabu cha Kutoka, twende pale katika kitabu cha Kutoka 10 mstari wa 8 mpaka 9. Soma pamoja na mimi. Musa na Haruni wakawaleta tena wakaletwa tena kwa Farao, naye akawaambia, nendeni mkamtumikie Bwana Mungu wenu. Lakini ni kina nani? Ni kina watakaokwenda? Musa akajibu nini? Tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu na wana wetu na binti zetu. Tutakwenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu, kwa kuwa inatupasa kumfanyia Bwana sikukuu. Nafurahi hiyo sana. Hapa makambi yametangazwa na akatangazwa inahusu fedha. Hiyo si siri. Ili mikutano ifanyike lazima kuwe na pesa. Lakini Musa alipoambiwa mtaenda hiyo kufanya nini? Tunaenda kumfanyia Bwana siku, lakini hatuendi na peke yetu, tunaenda. Na napenda Musa anasema kwanza anaanza na vijana. Tutaenda na nani? Vijana wetu. Na tutakwenda na wazee wetu. Yaani si wazee hivi, ni wale wakongwe. Tunaenda na young people na tunaenda na elderly people, na sisi sasa wa makamo. Tutaenda wote na hatuendi peke yetu, hata na mali zetu. The whole family is involved, including our properties. Tutaenda nazo. Haikuwa jambo rahisi. Kukata uamuzi wa kwenda na mali zako ni ngumu sana sana. Hata ninapoongea hivi, kuna baadhi wamekuja hapa, wanapoleta sadaka wanaleta change. Ulifanya shopping jana supermarket, ulifanya shopping sokoni, zile coins, zile malus ndio zinaletwa. Inanifurahisha ndugu moja kanisa fulani ambalo sitalinukuu jina. Elder mwenyewe amekuja hapa kukaa kuna changwa. Alikuwa na shilingi 8,000 mfukoni, taslimu, cash. Ziko kwa mfuko. Yaani unajua kuna ile pesa haina zimekaa kwa mfuko. Ikawa inachangiwa. Yaani watu kanisa nzima ichange shilingi mia ngapi? Lakini kwa sababu hizi hazijapangiwa zikae zinyama. Alafu anatafuta hata yeye atoe 100. Wengine watoe 50 50. Kanisa nzima inachangia ngapi? Alirudi tu nyumbani hivi, wakati anazurura zurura hapo, mtoto sijui amefanya nini, amegonga maji yenye inachemka tu pale kwa jiko, imemwagikia, ameenda hospitali, sijui nini nini nini. 8,000 zote zikaishia wapi? Zilipoisha tu zimelipwa hospitalini, mtoto akariliziwa kesho. Elfu ngapi zimeenda? Akawa na regret. Yaani si pesa hata ningetoa 1,000 yote, wacha 500,000, hata ningetoa 1,000 kanisani, si ningekuwa bado na 7,000 kwa mfuko. Tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu na wana wetu. Ayaya. Mpaka hata watoto tutakwenda kumtumikia Mungu. Mungu anataka tumtumikie na familia yetu yote. Na kama Mungu anataka tumtumikie na familia yetu yote, hata na binti zetu tutakwenda na kondoo na ng'ombe. Whether income ni kubwa ama ni kidogo. Kwa nini aseme ng'ombe? Ni wale wanapata mishahara mikubwa mikubwa na pesa kubwa kubwa. Ni kwa nini aseme kondoo? Ni tule tu pesa tudogo tudogo. Kwa hivyo all inclusive, tutamtumikia Mungu na kila kitu tulicho nacho. Musa aliposema hivyo, dada Ellen G. White naye anasema nini? Unaposoma katika kitabu cha Adventist Home ukurasa wa 16 paragraph ya pili na paragraph ya tatu, anasema, paragraph ya pili anasema, to a large extent parents create the atmosphere of the home cycle, and when there is disagreement between the father and the mother, The children partake of the same spirit. Wacha niseme kwa Kiswahili. Anasema hivi, kwa mujibu mkubwa, wazazi lazima watengeneze mazingara pale nyumbani yanayofaa. Kukitokea mgogoro kati ya baba na mama, watoto wanashiriki mgogoro huo. Napendezwa saa zingine tunapoharakisha, tumechoka, tumefanya mambo yetu jioni, tunasema okay, kujeni watoto tuombe haraka. Unaona watoto wanataka kusinzia hivi, kumbe wanasinzia kwa sababu tumekawia. Tunawaambia okay, tuombeni haraka tuende tulale. Yule kijana mkubwa anasema, mam, kwa nini hatujasoma Biblia? Yaani mnataka kufanya tishia sisi shortcut. Ndio tunalala, lakini kwa lugha nyingine amesema nini? Hiyo shortcut tunataka kutuletea, hatujajifundisha. Tunataka tusomewe Biblia. Unanipata? Lakini naongea na mtu pahali. Haya, lazima tujenge mazingira mazuri katika watoto wetu mpaka popote walipo wanatamani hiyo ibada ya nyumbani. Hiyo ibada ya wapi? Ya nyumbani. Anaendelea katika paragraph ya 3, anasema every Christian home should have rules and the parents should in their words and deportment toward each other give to their children a precious living example of what they desire to be. Ha? Anasema hivi kwamba kila nyumba ya Mkristo lazima iwe na sheria zake, na kwamba iwe na sheria ambazo sisi kama wazazi kwa maneno yetu na matendo yetu lazima tutoe kielelezo kwa hawa watoto ili waweze kukua kila ambacho tunatamani wafanye nini? Wakue. Imagine mzazi mzima umekaa hapa kanisani, umesikiliza ibada, umekaa muungwana, umeimba kiungwana, umesoma Biblia kiungwana, umefika nyumbani, mnaongea wewe na mke wako, tutoto kama utu tudogo tunacheza cheza pale nyumbani, alafu unaongea uliona Elda leo? Yaani aliamua tu ile suti sasa abadilishane. Ayaya, uliona kola ni chafu sana. Mnacheka. Alafu kesho mtoto anaanza kukua. Naambia kaa tayari twende kanisa. Hiyo kanisa ya nguo ya watu wanavaanga suti moja na nguo chafu chafu, siendi. Akwambi, anakwambia mama, sikuwa najisikia leo, nasikia niko na homa, alafu anaanza Naambia lakini hauko na homa. Anasema ni vile tu hata sijui ni kama nimeoga nikasikia kabaridi kameingi. Anajua mlitukanana. Na mlitukana mchungaji na mlitukana watu wa kanisa, lakini wewe hukujua. Kumbe mlipokuwa mkiongea nyinyi wenyewe, hawa jamaa wanajifanya wanaokota magari wakisukuma hapo nyumbani, wanafanya nini? Siku ile wanaamua kuamua, anasema hiyo kanisa yenye mchungaji anakula pesa. Kumbe mlikuwa mnaongea, wanaitisha pesa mingi ya makambi, si wanataka kwenda kukula pesa. Kumbe mtoto alisikia mkiongea. Hiyo familia inakosa kuwa kina kielelezo kizuri kwa sababu ya usemi wako. Your words and deportment. Kile unaongea, kile wewe mama unaongea juu ya baba ya watoto, kile wewe baba unaongea juu ya mama pale nyumbani inasikika. Mama mmoja alikuwa ameongea akazoeza watoto, watoto wakiongea, unajua baba atakuja, anasema kababa gani yako? Sasa watoto wakawa wamezoea. Siku moja baba amekuja, amebeba paper bag yake pale, mikate, sukari na kadhalika. Anakuja mtoto akakimbia, akaenda akamkumbatia baba yake. Umeniletea nini? Aya, karibu sana kababa gani? Karibu sana kababa gani? Mzee akakuwa mwerevu, akakuja akapatia mtoto zawadi, alafu akamchukua. Nani mwanangu alikuambia hivyo? Si mama anatuambiaga kababa gani?
Baba gani?
Suppose wewe ndio ungekuwa mama alafu ukuwe confronted, mtoto aambiwe hebu rudia venye mama huwa anafundisha ninaitwa, alafu anasema kababa gani hapa? Mama ungesema nini? Ungesikia dunia ipasuke uingie ndani, eh? Maneno yako, matamshi yako yaweze kujenga ndani ya familia yako. Yoshua naye akasema lazima tufanye uchaguzi. Katika Yoshua 24:14 na mstari wa 15. Yoshua 24 mstari wa 14 na 15. Biblia inasema hivi: basi sasa mcheni Bwana, mkamtumikia kwa moyo wa unyofu na moyo wa kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto Na huko Misri, mkamtumikie yeye Bwana. Mstari wa 15, nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu, Joshua akasema, tutamtumikia nani?
Bwana.
Watu ni lazima wachague. Uchague utamtumikia nani. Ukiona ni vibaya kumtumikia Mungu, unapata mtu anasema, hiyo kanisa ni waachieni, tuachie. Tuachie kabisa. Enda kabisa, enda shika shetani na nini yake kabisa, mshike kwa masikio na mwambie anaandamana na yeye. Kama hutaki, achana naye. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia nani? Wewe na nyumba yako mtamtumikia nani? Je, ni wa miungu ya kisiasa? Miungu ya SportPesa? Miungu ya huko nje nje? Ama ni Mungu wa mbinguni? Chagua leo, utamtumikia Mungu? Ni uchaguzi tu. Ndiposa Isaya alipoulizwa, wewe utamtumikia nani? Isaya alisema hivi, angalieni, mimi na watoto wangu niliopewa na Bwana tu ishara na ajabu katika Israeli zitokazo kwa Bwana wa nani? Wa majeshi. Yeye akaaye katika mlima nani? Sayuni. Isaya 8:18. Isaya akasema, hakuna maneno mengine, mimi nitamtumikia Mungu mpaka ajulikane. Tumekaa siku nyingine, watoto wakawa wamenitembelea hivi, nilikuwa na kijana ambaye nilikuwa nimeadopt kidogo, alikuwa tu kijana wa class 6, kubwa kiasi. Sasa tulipotoka hapa nikasafirisha familia yangu wakaenda nyumbani, mimi nikabaki huko. Mke wangu akanipatia taarifa, huyu hapa. Akaniambia kijana alienda akaambia kijana huyu mwingine, kwa sababu muda mrefu mamake alikuwa ameugua na hawajiwezi. Kijana wangu akamwambia kijana yule rafiki yake, twende kwa mama yako. Chap, ndio hao akaambia, mama, tunaenda kwa kina fulani. Akaambia okay, kimbieni na mrudi mapema, sawa. Mbio, watoto wameenda. Hiyo familia inaishi mtaani, wale wanaishi mtaani, si unawajua. Hawako well off. Wakapata yule mama analala, hajiwezi kabisa. Ameugua takriban mwezi mzima chini. Hajiwezi. Ah, fulani mmekuja eh. Tumekuja kukuombea mama. Na ni kijana kadogo tu. Amekuja akamwambia tunakuja kukuombea. Okay, kijana umekuja kuniombea, habari ya mama yangu salama. Okay, wewe omba. Kijana akaomba maneno kitatu ya kitoto na akaambia yule rafiki yake turudi nyumbani. Off they come. Ilikuwa jioni jioni. Yule mama akaambia okay, salimia mama yenu na mwambie siendelee mbaya sana lakini bado nauma. Na mama huyo alikuwa amemwambia endeni mumwambie kesho nitakuja kumuona. Kabla huyo hajaamka asubuhi kwenda kumuona, yule mama alipona kwa yale maombi immediately na akakuja akamtembelea. Si mtamuuliza. Sasa nilikuwa napanga kuja kutembelea kijana wako, alikuja akaniombea na nimepona, ndio nimekuja kuwasalimia.
Amen.
Fundisha watoto wako mpaka wakuwe ishara katika jamii,
Amen.
mpaka wanaonekana wakifika shuleni. Mmeona niko na msichana hapo, huyo huyo juzi ameingia form 1. Mimi nikawa nimemkocha hapo na kitabu kubwa, anaandikaga mafungu maswali. Akikuta wazee tunajadiliana na wazee wengine wa makanisa mengine wamekuja pale nyumbani tukijadiliana. Nikiambia ndio na watoto muende mcheze huko, anasema hata mimi nakaa hapo. Watoto wote nao wanasema tunataka kukaa hapo. Mpaka naambia si ni ya discussion. Ah, tutakaa. Kumbe wanakaa ndio wanakili vipi? Ili kesho nao wakipata mjadala kule wahusike. Juzi msichana ananiambia nimechaguliwa mimi ndio kiongozi wa SDA shuleni. Nikamwambia si ni vizuri. Ameenda ameanzisha group ya SDA na akashika na wale wa Church of God Seventh Day, akawashika wote akaingiza, akawapatia jina moja SDA group. Yeye ndiye anaongoza from the local church, anachukuaga watu anawaleta kanisani. Wewe ndio utakuja kanisani yetu next week. Hivyo hivyo ana alternate, anachukua watoto anawapeleka kanisani. Juzi wakasema tunataka kuchagua kiongozi sasa wa Christian Union wote. Jioni ananipigia, nifanye nini? Nikaambia wamesemaje? Wamenichagua ati mimi sasa ndio kiongozi wa Christian Union yote shuleni. Nikaambia chukua, ni kazi yako. Fundisha watoto mpaka wawe ishara katika ya ajabu, tena si ishara. Assembly yeye ndiye anaongoza mpaka walimu anahubiria walimu mpaka walimu anauliza huyu mtoto ni wa wapi? Fundisha watoto kabisa.
Juzi ndiye ananipatia ati nimepatiwa jina gani, ati ninaitwa pastor shuleni. Kijana naye ananiambia alikuwa anaona watoto hawajui, anawaongoza na anawapatia scriptures shuleni. Je, wewe na watoto wako mu ishara katika mitaa mnayoishi? Fundisha mtoto mpaka anaweza kujitetea. Mtoto anapotembea anatembea akiwa confident. Kijana anashika kijana mwingine mdogo kama saizi anapeleka shule. Juzi anasikia mama yao anasema ati na watoto msikia wanapita mahali kichaka bonde hivi wanaenda ndio watokezee barabarani, hawataki kuzunguka barabara. Alafu anasikia mama yake akisema, "Ai, mnasikia kumesemekana kuna fisi." Kijana anamuuliza, "Ile fisi ninakutanaga naye kila siku." Yaani unakutana naye na fisi? Haitaniguza. Yaani imefika hapo. Kwa sababu watoto wamejua wao na Mungu ni kitu kimoja. Fundisha watoto mpaka wajitegemee na wamtegemee huyo Mungu. Je, tunaweza kustawisha familia yetu kwa jinsi gani? Namba 1, wazazi wawape watoto kielelezo. Unataka mtoto afanye nini? Wakati watoto walikuwa wadogo, mimi ninaenda pale nyumbani nikiwa na likizo, naweka projector pale, kitambaa nimenunua kubwa, naenda najigharamia, naweka stima, navuta stima kwa mtu mmoja alikuwa na kinyozi hapo na mtaani, naweka hapo, naita rafiki moja kuja tukahubiri. Tunahubiri. Mtoto anasema hata mimi ninaenda kuhubiri. Anaambiwa so baba anafundisha tunyama twingine kubwa. Mtoto anasema, ninaambiwa achana naye twende. Si ataenda kulala yeye, sio utakumkujia. Ukishapika sapa wewe kujia mtoto utakuta akilala tu atalala hapo tukifundisha. Mtoto za ile tunacheza cheza hapo hapo nje, anafunga anashika mawaya karibu na nguo pale hivi, alafu anaanza kuhubiri kenye nilikuwa nahubiri jana. Nikaona, oh, okay. Train up a child in the way he should. Unataka mtoto wako aishi aje? Ishi hivyo. Unataka mtoto wako avali wanaume? Anza kumuonyesha kuvali baba yake. Wewe uvali baba yake, atavali wanaume. Unataka mtoto avali wanawake? Onyesha yeye kuvalue ama kutia umuhimu katika mama yao, alafu mtoto atapata kielelezo kizuri. Utapata hiyo katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 4 utasoma mpaka 9. Wafundishe maneno haya watoto wako, uketipo, ulalapo, uondokapo, uingiapo, utokapo, uwafundishe. Yawe katika mimo ya nyumba, yaweke kila mahali, kila kitu unachofanya. Saa zingine kila siku unapata huko ushago, saa zingine hawarudi saa 8. Saa zingine hapo mko na bahati. Ushago tukishatoka unapata wameenda. Mimi naenda pale natoa naambia waite majirani. Tunaweka pale nje karibu na barabara watu wanaona, tunaweka picture roll. Tunafungua hivi, ninachukua kijiti ninakaa hapo, nafundisha watoto. Watoto marafiki za watoto wangu wakikuja wanaketi hapo. Mtu akipita, hello, mnafanya nini? Njoo uone. Keti hapo. Weka. Wafundishe picture rolls. Juzi hata mtoto anasema nataka kuanza kuchora Samson. Anaita nani? Samuel. Nikamwambia mke wangu inatakiwa uende na ile drawing, aende achore huyo Samuel akitumika katika hema ya Bwana. Patiana kielelezo na watoto wako watafuata. Jambo la pili, husisha watoto katika ibada. Kuna familia moja, mtumishi mmoja wa Mungu alienda, sitasema ni nani. Baada ya kwenda katika familia ile, iliposemekana njooni watoto ni wakati wa ibada, watoto wakakimbilia, mmoja akashika Biblia, mwingine akakimbilia nyimbo za Kristo, mwingine akasema mimi ndiye nitaomba, mwingine akasema mimi ndiye nitaimba, mwingine akasema mimi ndiye nitasoma Biblia, mwingine akasema mimi ndiye nitaimba, mwingine akasema mimi nitaomba. Haya, Mungu ene kufungua akafungua John chapter 11 verse 35, Jesus wept. Mumesikia neno. Mwingine akasema tuna mimi ndiye ninatoa wimbo Sifu Mungu wa neema, amen. Ikaishia. Wenye kuomba akaomba ombi fupi. Alipoulizwa kwa nini watoto wako wamekimbilia hivyo, akasema, mama akajibu akasema, hey, tungeruhusu baba yao ashike. Ndio unaona watoto siku hizi wanakimbilia. Baba yao angetoa chapter nzima wa study. Wakisha maliza, ambia ehe, mama umeelewa nini? Mama achangie. Mtoto wa kwanza umeelewa nini? Mtoto wa pili umeelewa nini? Kitambo fika wa mwisho hata mumechoka. Kisha sasa toa prayer request. Toa prayer request. Kisha sasa wa kwanza wewe ndio utaombea kitu fulani. Wa pili wewe ndio utaombea kitu fulani. Baba akikuja kuombea, ataomba mlale, mumalize muamke. Ataanza, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, na yeye anajua ndio niliumba. Sasa unamwambia wewe ndio uliumba.
Ulipotoa wana wa Israeli ukawapitisha katika bahari ya Shamu, kitambo watoke hapo mpaka siku ile wataenda mpaka Babeli, watoke huko wakuja wajenge. Kitambo Yesu azaliwe, kitambo tungoje kurudi kwa Maombi tunapokuja iwe ni ya kuvutia, husisha watoto, wafundishe, utake wajue wanataka nini katika hiyo ibada. We, ninapoongea mnasema nini? Wahusishe. Mwingine awe ndio mwenye kuongoza. Mama, mbona unapiga kelele na tunaomba na tunasoma neno? Mama, hata kufanya hivyo miguu. Kaa vizuri. Wacha watoto wawe ndio wenye kutoa pesa zingine rules. Sio kila siku wazazi wazazi wazazi. Namba 3, upendo na utii kwa wazazi. Tunapotoa upendo kati ya sisi wazazi na watoto wetu, upendo unapokithiri katika familia zetu, familia zetu zitang'ara na zitakuwa nzuri kabisa. Hiyo utasoma katika Waefeso 5:22 mpaka 29. Niliposema watoto wahusishwe, unaposoma Ayubu 1 mstari wake wa 4 na mpaka wa 5 utapata hilo. Alafu jambo la 4, tii itifaki ya uongozi. Katika familia yote ili iweze kusimama lazima kuwe na president, lazima kuwe na deputy, kuwe na governor kwa hiyo familia, na lazima kuwe na kila mtu afanye kazi yake. Halo? Wacha wewe mama, halo, saa zingine wa mama mnavuka mpaka. Unasahau wewe sio president. Kuna president wa hiyo nyumba, hata kama anakaa kama kigogo. Unajua kigogo mpaka uisukume. Hata akikaa kama stool, yani huko tu hapo uonekane tu na ukaliwe. Ndio tufanye kazi ni. Wacha akae kwa position yake. Ikilala ni yeye. Halo, familia nyingi zimekosa kwa sababu ya kuvuka mipaka. Unapata tumevuka mipaka. Wewe baba unataka ujue ile samaki ilipopikwa jana, Beti alikula kiasi gani? Sio ni mtoto mdogo. Kwa nini unataka kusema mtoto alimaliza? Yaani wewe na mtoto ndio mlimaliza samaki yote. Ah, si mimi nilikata nusu. Mimi hata nilikula kapisi. Ile samaki ilikuwa kubwa. Hiyo pisi ni kama nilikula, wewe ungekula size hiyo na mtoto akula kidogo, mbona haijabaki? Yaani mtoto, mama, mpaka hata watoto unataka kujua wanakula chakula aina gani. Yaani hata kabisa unataka kugawa mpaka unga, unaweka mkono kwa kila kichombo cha unga, ile bucket unaguzisha mkono hivi. Ndio kuja upime, unajua hiyo si mkono. Ukae kama mwingine kwetu alifanyia ukweli. Alipokuja anaguza mkono hivi, ikikuja kuguzwa, ole wako mama. Ulipikia nani? Ulipikia nani? Yaani unavuka mpaka. Vitu vingine ni vya deputy. Wacha president ufanye mambo makubwa. Mama naye akakuja akakuwa mrefu akatoboa huku chini ya bucket. So umeweka mkono ukafinyilia vizuri, na anafanya hivi. Inateremka na mkono wako, mzee anakuja anafanya. Utapigwa tena hivi. Na wewe mama acha kuja, ati unapata umeanza kufanya miradi za mzee, wewe ndio unasimamia. Mtu anakuja, kuna mtu alikuja akakuja akaambiwa tumeongea na mzee, hiyo tractor niende naye. Mzee naye ako huko hata hana habari. Mama ametoa kifunguo ametoka. Amekutuma. Okay, shika. Mtu ameenda na tractor na alienda akiendaga akauza. Kitambo kesi na nini zifuate nini nafuatwa nini? Shida umejiletea. Tafadhali kila mtu kaa na mpaka wako. Kama ni mtoto, kaa na mahali na kupita. Wacha kupita mpaka. Kuna kijana mwingine huko naye hii wakati wa bodaboda, sijui kama bodaboda ziko na shida hapa. Ndenderu kuna boda shida ya bodaboda. Huku kwetu shida, vijana wameacha shule kusudi wakimbilie boda. Kijana akakuja akasema, mzee, hebu zako kwa point moja. Yaani kashamba kadogo auze, anunue boda, mtafute naye pesa, wajamaa wako na madoo. Mzee akamwambia kape kijana, tutauza nini hapa? Akachomoa panga akapiga mzee. Pa! Mzee akasema uza, uza kila kitu. We, kaa na mpaka wako. Maintain your borders. Kila mtu na itifaki ya nini? Ya uongozi. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura yake ya 11 aya yake ya 3. Mungu alafu Yesu. Ikitoka Yesu ni wewe baba, si mama. Haiwezi unless uondoe hiyo aya. Alafu wewe baba. Ikitoka kwa baba ingia kwa Nani? Wacha si nyinyi vijana ati unaanza kukoroma koroma hapo na kikoromeo chako hata kinakaa kama kuku yenye imeshikwa na nini? Coccidiosis. Na unataka kuanza kubishana na mama yako. Wewe, itifaki lazima ifuate. I mean that governance must be followed. Protocols observed. Mama ameshasema huo umemea ndevu ama umemea mvi, hiyo ni shauri yako. Mama yako ni mama yako na yeye ndiye anakutawala. Na akishasema ni final. Kama baba hayuko, mama anaingia, ndio ni deputy, lakini is also the overall. Ti yeye. Na kama kuna watoto, mtii yule mkubwa, ikiteremuka hivyo hivyo, kutatokea na familia iliyostawi. Namba 5, watoto wawe na utii. Wacha kuwa criminal. Unajifanya umesoma, kwani unafikiria university ni kitu cha maana? Ukitaka kujua university mzuri ni baba yako na mama yako. Hakuna university kama hiyo. Mimi sijawahi pata university inaweza kufundisha mtu mzima wa meno 32 miaka 18 and above, imfundishe lugha nyingine mpya kuanzia zero na ashike. Niambieni university gani duniani? Kunayo? Hakuna. Lakini kuna university inatoa mtu from zero language, inaanza kumfundisha, anakuwa Mkikuyu, anakuwa Mkisii, anakuwa Mjaluo, anakuwa Mkale, alafu unaanza kusema mother tongue. Sijawahi sikia mtu akisema university tongue. Ama mumewaiona? Alafu nakuja na kamaringo kadogo, ulienda huyo alikufundisha everything kuanzia sanitation, cleanliness, language, everything, everything, hata mpaka kukula akakufundisha. Unakuja unaringa na mtu alienda kukufundisha subject moja tu inaitwa education ama psychology, unaanza kuringa ati I'm a university graduate, ati niko digital. We buda, utaniambiaje? Utanishow nini? Analog potelea mbali. We huyo mtu ni msomi kuliko ma lecturers wote. Lecturers wenye amespecify na subject mbili ama tatu, na mtu una deal na yeye amespecify na everything. Ako na psychologist. Unaona mwingine hapa amelia, ametoka, ameenda kupewa lecture ya psychologist. Ndio yule amenyamaza anacheka pale nyuma. Unaona anacheza cheza hivi. Psychology imeisha. Lecture moja tu. Na mwingine lazima uende hours nyingi ya kulecture, uandike notes, utafute utafiti, mambo mengi na haitakusaidia. Heshimu wazazi wako, uwatii. Katika Waefeso 6:1-4. Ukitaka kuishi maisha marefu, usikae kama mwingine akaenda anaambia unaringa, kwani nafikiria nilienda wewe tu ni nini nilienda hasara? Si nikuninyonyesha tu. Toa gharama, toa gharama na uniambie ni lita ngapi nilinyonya. Nikuletee saa hizi. Kijana akaenda akanunua maziwa, akaweka 200 liters drum na akafunga. Akakuja ilipofika kwao ni huko chini, gari haifiki, akamwambia jamaa shikisha pole pole, akaanza kubingirisha, akaona drum inaweza kimbia mbio, akakuja sasa amekaa hapo mbele ana control pole pole, akishuka hivi kidogo, drum ikapata momentum, kiki kiki, anajaribu kuzuia hivi, drum ilimwangukia ikamgonga, akakuwa flat hapo, akaishia hapo. Tii mzazi wako. Jambo la mwisho, familia wafanye kazi. Familia wafanye kazi, wafundishe. Mimi nina vijana nawafundisha, na sisi kwetu tunalima na oxen. Unaona huyo mrembo, hata yeye mwenyewe anawashinda wanaume wengine hapa kushika oxen, ile jembe la ox plow. Hata watoto, hata kale kadogo kananiambiaga dadi, sasa inabidi nikae hivi nishikie pale ile jembe, akuja hapa katikati, alafu sasa nikiona imekuwa stable, nishike mkono moja, ashike ile nyingine. Anasema tulilima na baba. Wewe teach your children. Kama wewe ni mfanyabiashara, mfundishe. Watu wanakuambia ni child labor, ni child labor, si ni mtoto wako? Sio child labor. Ni mtoto wako unamtrain. Child labor ni kama umeajiri mtoto mdogo ukuje umulipe. Lakini kama mtoto wako, train, fundisha wao kupika. Mara ya kwanza nikaambia kijana, lazima ujue kila kitu. Mimi nilijua. Na kwa hivyo lazima vijana wangu wajue, wafundishwe kupika kila kitu. Kijana akaanza kupika, alijua kitu ya kwanza, akaanza kujua ni spaghetti. Akasema hiyo nimequalify. Alafu siku nyingine wameachiwa hapo na mama yao, baada ya sijui alikuwa kanisani ama alikuwa wapi, amechelewa kidogo na ibada, alipika spaghetti na wakakula na wenzake. Nikajua oh, hapa ameiva. Tunapotengeneza chapati kwa nyumba, kila mtu kulingana na size yake anakuja na bowl size yake. Ile daf anakatiwa.
Ana mix na apewe unga wake, anapatiwa. Kila mtu kwa nyumba yangu ako na kneading stick yake, awekewe kwa meza yake, a knead chapati yake, akitengeneza map of Africa ama ya Europe inategemea, ama akitengeneza round atatengeneza hiyo hiyo ndio atapatia mama yake amtengenezee, akitengeneza kadogo ama kakubwa, kapana ama kebamba, na hiyo hiyo atatengenezewa, achomewe, apatiwe, akule, aseme nilitengeneza. Fundisha watoto wako kazi. Wacha familia iwe ni familia ambayo imestawi vizuri sana, familia iliyoendelea, na Mungu anapendezwa na kuokoa familia zetu. Unapoangalia tangu Adamu wa kwanza katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 7, Mungu anapouliza Adamu na Hawa, mko wapi? Ni kwa sababu Mungu anataka kuokoa familia zetu. Unaposoma katika kitabu cha Mwanzo 6 mstari wa 5, Mungu akamwambia familia ya Nuhu, ingia wewe na familia yako ndani ya safina. Katika sura ya 6 mstari wa 18, akaingia yeye na familia yake, wakaingia ndani ya safina. Nuhu akaokolewa, sio yeye peke yake, sio yeye na mke wake, bali na watoto wao, kwa sababu Mungu anafurahia na kupendezwa sana na kuokoa familia zetu. Alafu unapoangalia katika nyakati za Sodoma na Gomora, ingekuwa rahisi ya kuambia Nuhu, wewe, ya kuambia Lutu, wewe amka kwa sababu wewe ni mtiifu, lakini Mungu akasema nataka kuokoa familia nzima. Akaamua. Kuna wakati Mungu anaamua mpaka malaika wanafanya vitu vya kushinda. Anashika mkono wa Lutu, walikuwa na malaika wawili, yaani mmoja anashika Lutu pande hii, mwingine anashika mke wake, mwingine anashika msichana wake na yule msichana mwingine, wanawavuruta kwa sababu Mungu hakutaka waangamie. Kwani ulikuwa unafikiria ni rahisi? Ujue kwanza walikuwa ni wakulima, wafugaji wa ng'ombe. Kwa hivyo walikuwa nauza katika mji wa Sodoma na Gomora, walikuwa nauza maziwa, usisahau. So they were the only milk producers and sellers and distributors in Sodom and Gomorrah. Assume kama Ndenderu yote wewe ndio unategemewa. Ndenderu na Nairobi mzima wewe ndio una supply maziwa, wewe ni mtu mchache. Imagine kama wewe ndio Kenya Meat Commission, Ndenderu yote na Nairobi, hakuna mtu mwingine anauza nyama, wewe peke yako. Alafu that lucrative business unaambiwa na mtu tu ati ni mhubiri, tokeni muende, ati nataka kuchoma kila kitu. My dairy hakuna hata mke wake. Ilibidi aangamie kwa sababu ya kukumbuka ile mali ya nyuma. Mungu anataka kuokoa familia. Kuna familia Mungu anazineemesha, hata ingawa mko na vita, mko na vitu, lakini unaona bado Mungu anawashikilia kwa sababu Mungu anataka kuokoa familia. Kuna vitu vitatu ambavyo vinaudhi familia sana. Ya kwanza, hali ya uchumi. Na lazima tuambie Mungu leo tufungulie macho ili hali ya uchumi katika familia zetu ziimarike, kwa sababu unataka kuokoa familia zetu, okoa na uchumi wa familia yetu. Jambo la pili, mafarakano ndani ya nyumba ambayo shetani amejaribu kukorofisha watoto na wazazi, wazazi na watoto, mume na mke ndani ya familia. Lazima tuambie Mungu aingilie kati. Jambo la tatu, hali ya afya. Shetani amejaribu kuvuruga afya. Unapata mama anaugua leo, baba anaugua leo, baada ya hiyo mtoto anaugua, huyo mwingine ameugua, ikimalizika unapata hata bima hatuna pale nyumbani. Tunashangaa tufanye nini? Lazima Mungu asimame na afya yetu siku hii ya leo. Tuambie Mungu, imefika wakati kama vile unavyotupenda ututetee katika familia yetu, kwa sababu tunataka twende mbinguni na watoto wetu. Tunataka mbingu twende na watoto wetu tusherekee kule mbinguni. Unapoangalia dada yetu Ellen G. White katika kitabu cha Adventist Home, katika ukurasa wa 17 paragraph ya pili anasema God would have our families symbolize the family in heaven. Mungu anataka familia zetu ziwakilishe familia yake mbinguni. Let parents and children bear this in mind and mind every day, relating themselves to another as members of family of God. Wazazi watambue ya kwamba Mungu anataka tudhihirisha mbinguni ili kila siku tuweze kuishi tukionyesha watu ya kwamba sisi ni familia ya Mungu. Bwana asifiwe. Then their lives will be such a character as to give to the world an object lesson of the families whom Who love God and keep the commandments of the commandments may be. Christ will be glorified. His peace and grace and love will pervade the family cycle like the precious perfume. Wacha watu huko nje watu angalie, watamani, waseme hakika hii ndiyo familia. Kuna wazee wa mama, nimekuwa nikijaribu, sijui elder alijuaje. Mimi saa zingine ninahusika na mambo ya kafamilia, akaniita, sijui labda ni roho alikuambia, la maana hatujaongea naye. Hata kule nyumbani mimi napenda kufundisha vijana sana, lakini kila mahali nikienda naambiwa kabla ya kufundisha vijana, wamama na wazee wananiita kando, kuja ufundishe familia. Nauliza, nani aliwaambia nafundisha familia? Yaani kumbe vitu zingine hazifichiki. Unapoishi hata familia yako vile unavyoishi, Mungu atakutumia. Nimeenda hata mahali sijulikani, ninashangaa watu wananispot kati kati ya watu, naambiwa ndio unafundisha family life. Mpaka nikaa nashangaa. Watu wasio wa Adventista wa Sabato wameniita makanisani kwao. Wacha hivyo. Kuna hata familia mtu ameniita akaniambia, njoo nataka tuonane kesho kabisa on Sunday. Nikamuuliza ni nini? Mimi nataka tuonane na nataka tuende na wewe kwa hoteli fulani. Nikamwambia what? Aliponiita akanitafutia mpaka taksi, akanichukua, yeye akiwa amekuja na mke wake na dada yake na mume wake aliyokosana, niende niwasuluhishe. Nikaa niambia, hii maneno, akaniambia nilikuona. Mungu akaniambia unaweza hii maneno. Wakati tunapomruhusu Mungu atawale ndani ya familia zetu, tunaweza kuwa perfume hata kwa watu. Je, Mungu anataka kutumia kwa njia gani? Ruhusu Mungu aingilie kati katika maisha yako na bila shaka utaweza kufaulu. Unaposoma katika kitabu cha Zaburi 127 aya yake ya kwanza, Mungu anasema hivi: Bwana asipoijenga nyumba, wajengao wafanya kazi bure. Bwana asipolinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Wakati mwingi tumekuwa tukitaabika, watoto wetu wanaenda wanaingilia madawa ya kulevya, tunashangaa, what shall we do? Hauwezi enda ukimlinda mtoto wako, lakini unapopatia Mungu anaweza kulinda watoto wako, anaweza kuwahifadhi. Wewe ambaye unadhani mke wako si mwaminifu, wacha kumchunga. Ati oh, sijui SMS unaangalia. Mimi hata leo hii nikiacha simu yangu atachukua, ako na pin, ako na kila kitu, atafanyia kenye anataka kufanya. Na mimi huwa sifuti messages chungu nzima. Akitaka kuangalia angalia aone. Bwana asipolinda hakuna mwanamke anaweza mwanaume. Halo? Bwana asipolinda mtu wa meno 32 mwanamke utamlinda? Niliwahi ona katika hii vitu za vichekesho ati how to understand a man, nikaona kakijitabu kadogo. And how to understand a woman, nikaona kijitabu size ya hii kitabu. Alafu nataka kufikiria tu ukiangalia SMS ndio utakuwa umemaliza kila kitu. Bwana asipolinda mji, walindao wakesha. Alafu nimalizia aya ya mwisho, kitabu cha Yohana 15 mstari wa 5. Mimi ni mzabibu nanyi ni matawi. Akaaye ndani yangu, Yesu ndiye anayesema, akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamuwezi lolote. Pasipo Yesu. Shida ni kwamba watu wameingia ndani ya Yesu kama hii nguo ukamvaa, lakini wewe hujaingia ndani yake. Inatakiwa uingie ndani ya Yesu na Yesu ndani ya. Unaweza mfua, unaweza toa kitu yenye roho yako ukaitoa. Unajua wakati mwingi tumemweka Yesu tukaingia ndani ya Yesu kama nguo hivi. Sisi tuko hapa ndani. Unamwambia Yesu saa zingine toka uende, mimi nibaki peke yangu kwanza. Ninamalizia hadithi hii kabla sijatoa nukuu ya mwisho. Kuna mzee mmoja kule kwetu. Napenda kumnukuu mzee. Asubuhi Sabato ameamka, ameshika Biblia yake vizuri, anataka kuja kanisani. Kwa bahati mbaya sisi ni wakulima na tuna wafugaji, tuko mixture. Tunafuga ng'ombe tu wengi ya kikale na tuna mahindi pia. Siku ya asubuhi jamaa ameamka, mahindi zake, na mnajua sisi pia ni wakulima tunapenda mahindi sana. Na mkale asipokula sima usiku anasema nililala njaa. Kweli uongo? Hata akikula mchele sijui na nini anasema haki tulilala njaa. Mlilala njaa, hata watoto walilala njaa tu na mchele. Yaani alilala njaa na mchele. So mahindi kitu ya favor number 1.
Jamaa kuamka hivi, ng'ombe wa jirani. Ng'ombe, tunaongea ng'ombe, ujue ni kitu zaidi ya 10 and above. Wameingia kwa shamba yake, wamekula eka nzima flat. Jamaa aliangalia hivi, akafanya, akaambia jirani. Jirani akasikia vile nimeitwa, hiyo si salamu. Akatoka hivi, akastuka. Unajua kuna kustuka ingine inabidi uangalie, si na macho, unatumia meno. Unaangalia, ha? Alipoangalia na meno akaona ng'ombe wameshiba mpaka wanalala kwa shamba. Akajua kumeuma. Unajua hiyo wakati humwambia ati nisamehe ama uendi kurudisha ng'ombe. Na utumii mlango. Unaamua the next available exit. Uingie mara moja. Sasa alipoangalia the next available exit, alikuta ya kwamba ni fence. Na alipokuta ya kwamba the next available exit ni fence, kabla hajatoroka, unajua yule alipoitana hakuitana na kunyamaza, jirani, na akaanza kuku. Na unajua uitwi jirani, unaitwa siku hiyo jina yako, unajua kumeumana. Akasema ngoja nifue Yesu tuonane. Ndio nikuje niende kanisa. Jamaa aliacha Biblia yake na lesoni na wimbo hapo, na akatoa koti. Akaruka fence kwa jirani. Jirani naye akaruka fence to the other side. Mbio ikaanza. Mguu nipo. Shida ni kwamba tunatoka kwa jamii ya watu wanaokimbia na wakimbia 100 meters, wanakimbia long races. So the more you unakimbia ndio mnakimbia na yeye. Wakakimbia. Wakakimbia. Kwa bahati nzuri, kwa bahati mbaya wakafika kwa lami pale. Na kushida kwamba unapata lami zingine ni pale zimekaa hivi. So anapochimba anachimba pandeni huku. Hapa ni lami na pandeni ukuta. Mmenielewa? Sasa jamaa akakimbia akavuka barabara akaona ni ukuta. Angekimbia wapi kwingine? Na mwenzake anamfuatia kwa karibu. Alipotuvuka barabara hivi akasema, Yesu mwenye alivuliwa huko nyuma, niokoe. Hiyo ni several kilometers back, eh? Na akashika ile ukuta mtu wa lami pande hiyo ingine. Ule jamaa naye ndiye anakuja kuvuka la. Una expect nini pande ile ingine? Usifikirie, acha nikutafunie. Jamaa hata yeye anapokuja kuvuka barabara hivi, hata hajaangalia barabara, akagongwa na gari sawa sawa. Alirudi kuvaa yule Yesu aliachwa. Unadhani huyu jamaa mwenye alisema Yesu mwenye aliachwa alivuliwa niokoe, hatarudi wapi? Yeye ndiye ataenda kutoa testimony ya kwamba Yesu anaokoa. Yeye hatavaa Yesu. Yesu ataingiza Yesu ndani yake na yeye aingie ndani ya Yesu. Maana pasipo Yesu hamwezi lolote. Ingiza watoto wako kwa Yesu na Yesu aingie ndani ya watoto. Mke na mume, ingiza Yesu ndani yako na bila shaka mambo yatabadilika. Ninamaliza kwa nukuu hii. Mungu anataka kurejesha uhusiano katika familia kati ya mume na nani? Kati ya wazazi na nani? Kati ya wakwe na wakweze. Yaani family kuwe na peace. Mungu anataka kurejesha siku hii ya leo. Namaliza kusema ya kwamba Bwana anataka kurejesha afya katika familia zetu kwa vipengele vifuatavyo. Katika afya ya mwili. Namba ya pili, katika saikolojia. Kuna watu ambao wameudhika sana, wamesumbuka kimawazo, na mpaka saa hizi unapata mtu anaenda, ukimwambia umeongea, anasema nani, mimi sijaongea, siongeagi peke yangu. Lakini ukikaa umuone hivi anajiongelesha barabarani. Matatizo ya kisaikolojia. Alafu ya mwisho ni matatizo ya kiroho. Unasikia katika familia yangu upendo umeenda chini kiasi ya kwamba my spirituality, hali yangu ya kiroho imeanza kupungua. Mpaka hata ninapokuja kanisani nakuja tu nisiulize kwa nini nilibaki nyumbani. Mungu anataka kurejesha hiyo familia nyuma. Ni wangapi wanataka marejesho haya matatu ama mojawapo ya haya matatu? Umeumia kisaikolojia, umeumia kiroho, ama uko na matatizo ya kimwili ndani ya familia yako na unataka Mungu alete upya ndani yako. Ni wangapi wanataka Mungu amfanyie kitu katika familia yako? Mungu awabariki. Tutasimama mkono huo huo ukiwa umewekwa juu. Tuweze kuomba. Tuamini na tuombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, uliyeziumba mbingu, bahari na chemichemi na vyote vilivyomo, Unatupenda sana, ndiposa hujawahi taka kuokoa mtu mmoja. Hata kama umeitwa Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, umekuwa ukiwaokoa kama familia. Ndiposa leo hii hata Yesu ulipokufa msalabani, ungali unataka kuokoa familia. Kwanza Baba, naomba kwa ajili ya walio na afya mbaya, iwe wako hapa ama wamewakilishwa wakiwa nyumbani ama mahospitalini, kwa jina la Yesu Kristo watembelee na uwaponye, warejeshe afya yao, iwe ni afya ya ngozi, afya ya misuli, ya damu ama ya mifupa, wakapone sasa hivi katika jina la Yesu Kristo. Kuna wale Baba ambao ndani ya saikolojia yao, ndani ya mawazo yao, kwa sababu ya hali ya kiuchumi, hata wengine wanaongea mabarabarani, wengine wanarusha mikono kwa sababu wameumia ndani ya mawazo yao, hawajui watakalofanya kesho. Kwa jina la Yesu Kristo, Baba, ingia ustawishe familia hiyo, watulize mawazo. Kama ni fedha wape, kama ni kazi wape, kama ni biashara wafungulie, katika jina la Yesu Kristo familia zetu zikasimame. Kuna wale ambao Baba wazazi wao wameingia katika hali ya madawa ya kulevya kama vile ulevi na tubako, na mpaka watoto wanaumia kwa sababu ya vuja iliyoko pale nyumbani. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ingia katika familia hiyo leo hii na ukalete ustawi. Kuna wale ambao imani yao Baba imepungua na hawajui wafanye nini, ila Yesu anatamani uingie katikati maisha yao. Ingilia sasa hivi ukawajaze na Roho Mtakatifu na ukawajengee imani katika jina la Yesu Kristo. Kuna wale ambao shetani wamewaonea na wametaabika miaka mingi, wamesumbuka, wajui wafanye nini. Kwa jina la Yesu Kristo, Baba, uliposema imekwisha, tangaza leo mchana kwamba matatizo hayo yamekwisha na shetani ameshindwa katika jina la Yesu Kristo. Stawisha familia zetu, imarisha na utupe upendo uliodhabiti katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Mungu aweze kuwabariki.